Yote tunaweza tukaona kwamba ni kweli kwa upande wa serikali imefanya kitu kikubwa, na sisi tumekuwa wa kwanza kupata hizo taarifa na kupata mafunzo. Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo, tuweze kuelewa masharti na vigezo vya sisi kuweza kuzifikia hizi pesa. Pesa hizi ukiangalia masharti yake, wangefungua milango kwa watu wengine kwamba na wao wanaweza kupata, ambao sio wale wanaoingia kwenye zile sifa za wasanii kwenye haya makundi ambayo yalitajwa hapa. Nadhani wangeweza kutunyang'anya tonge mdomoni, lakini kwa sababu wao hawahusiki, sisi tuko salama. Kwa hiyo kilichopo Wanatanga, ili tuweze kumtendea haki Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri mwenyewe ambaye anatoka Muheza, tunatakiwa kwamba sisi tuchangamkie fursa wakati wengine bado wame.
Ni wadau kutokuwa na elimu ya fedha na usimamizi wa miradi ili iwe na tija. Halikadhalika, dhana iliyojengeka kuwa kazi ya utamaduni na sanaa ni burudani na si biashara. Na vile pia kuendesha shughuli zao au kazi zao katika mfumo usio rasmi.
Mkopo ili urudi, ndugu zangu, ni sinema. Mikopo imeanza, si mikopo lakini misaada imetolewa mwaka 2000. Scandinavian countries walikuwa na mfuko wa utamaduni, tunakuwa na film industry kuonyesha katika majumba ya sinema kama ilivyo Bollywood na Hollywood. Lakini wenzangu umeingia kwenye visahani, nikawaambia pale pale, hivi vitawapa umaarufu, lakini hamtapata pesa yoyote.